Swaleh Salim Sabun. Ila kwa jina la Uraida nafahamika kama Swax Rider, wananiita Katenje Kavibe. Tuliondoka mida kama ya saa 2 kamili, saa 2 hivi nadhani na madakika kuelekea katika Vaso Enduro ya mwaka 2024. Ambapo kulikuwa kunafanyika mashindano ya pikipiki kubwa pamoja na pikipiki ndogo. Ndio. Mida ya kumaliza kwa sababu ilikuwa tuliacha baiki ndogo anarudia, kwa muda ule nini hali ya hewa kidogo ilikuwa imeshabadilika, kwa hiyo kila mtu akawa anaanza kutawanyika, wengine wakawahi kuondoka, wengine tukabaki. Ndio hiyo mida kama ya saa 10 hivi 11 wengine tukaanza kushuka kuelekea town pale. Kwa hiyo tukaacha rally ilikuwa inaendelea bike ndogo, maana sisi tuliacha rally bado inaendelea. Okay. Walishamaliza. Kilichotokea pale kwanza kuna masuala mengi. Cha kwanza kuna swala la pikipiki pia. Alafu cha pili ni swala la, unajua vijana lazima utumie ulevi kidogo, aidha ni pombe au kilevi chochote tu. Unajua wengi wanatumia ulevi then wanaingia barabarani. Kwa kuzungumzia swala la baiki, baiki zinatembea bro. Cha kwanza yenyewe, yani baiki yenyewe ni mbaya. Kukuta mtu labda sana sana mtu ana King Lion au Sinorai mayai inakuwa ni balaa zaidi ya. Ana ukikuta mtu kashikilia hiyo burungu hapo rodi, ile ni benzi bro. Sababu mimi yenyewe namiliki hiyo, kwa hiyo unajua msala wake. Ile ni benzi. Kuhusiana na swala la spidi, vijana walikuwa ni spidi kali sana. Kiasi kwamba unajua swala la spidi, ukishakuwa spidi barabarani pia control, ukilose control. Na kuachana na hapo tu ni kwamba ni afadhali basi uwe spidi, uwe barabara imenyooka au haukwepi kitu chochote. Lakini kinachotokea ni kuonyesha umaridadi kwamba mimi naweza control. Unajua ni afadhali hata ukiwa uwanjani kidogo, unajua huku kuna usalama, kule kuna vumbi vumbi nini, ni tofauti na lami. Kwa hiyo ukiwa unaonyesha ufundi spidi kali, alafu unaonyesha ufundi labda hapa na uwezo wa kukwepa gari hivi hivyo yani. Alafu kingine labda ni ile bato. Labda mimi niko road labda hivi, alafu mtu kakatiza mbele yangu, alafu nikiangalia chuma yenyewe niliyokuwa nayo, chuma yenyewe inatembea. Nikiangalia mtu amekatiza labda na cc 150, alafu mimi chini hapo bike ndio burungu yenyewe imenata na 180.6. Kwa hiyo lazima nimfuate. Haizi nipita kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo kwamba speed inachangia zaidi kuliko kitu kingine. Ni afadhali basi speed pia uwe speed alafu rodi unaiona. Wale walikuwa speed alafu pia kuna magari, na maana ni kukwepa. Huyu anapita huku, huyu anapita huku. Kuonyesha umaridadi kwamba mimi naweza kucontrol bike sawa sawa. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni vijana kama waliopata ajali, maana kuna ambao waliumia tu kawaida, zile ajali ni kama 10. Kuachana na hawa ambao wameumia wakafariki, kuna hawa 4, wawili Kikavu, sehemu moja inaitwa Kikavu, wawili Maji ya Chai. Waliofariki kwa taarifa ambazo niko nazo kamili ni watu 4. Yani wamesambaa kabisa, yani wamesambaa mbaya mbovu wenyewe. 4 ambao nina uhakika nao, yani ni wamedanja, yani mazima. Ila wengine sijajua kama walisha, maana muda huo unajua harakati ni mingi. Huku kule, huku kule. Kwa hiyo muda huo ajali zingine zinatokea, mimi muda mwingine nilikuwa niko ground. Tulikuwa kwenye rally pale. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tu taarifa kupitia simu.
Wewe uliowashuhudia ulivyofika ukakuta mabaki na nini na nini?
4.
Ulishuhudia?
Nilishuhudia.
Yaani eleza kwamba nilishuhudia watu wanne wakifa baada ya nini nini walikuwa na
Ni baada, maana sisi tulikuwa nyuma yao. Si wakati tunarudi wao walikuwa wako speed, wanarudi wao walikuwa speed, yani walitupita wakati sisi tuko kwenye mwelekeo wa kurudi Arusha, kutoka Moshi kwenda Arusha. Niliwaambia kabisa wakati tunaondoka muda ule, kuna jamaa mmoja niliwaambia Hamisi kwamba asee hapa tunaenda lakini turudini taratibu, sababu unajua yenyewe kibomba hapo rudi ni hatari. Kidogo wakati tuko aste aste tunarudi, bike zikatupita. Bike ilikuwa kama bike 6. Kwa hiyo wakati zinatupita pale nikamwambia wazee, unaona yenyewe ni ride, hawa wanapita ni kama ride. Na sio kwamba ni hatari, yani walikuwa wamelala. Kibomba ya hatari. Baada ya hapo ndo tunafika Kikavu, tunakuta wameshasambaa.
Inauma sana, inauma sana. Ukiangalia yenyewe ni wauni wadudu, lakini sasa ndio hivyo, utafanyaje? Yenyewe ni mambo mbaya. Ni tofauti. Yaani bike wanavyosema sijui sometimes wanasema ni ushamba, kwa sababu wewe huwezi kuonyesha umaridadi wakati sehemu ambayo sio sahihi. Ndio maana tukaikiwa mashindano binafsi kwamba tunaenda labda uwanjani, then onyesha ujuzi wako jinsi unavyoendesha pikipiki, pale kuna ushindi, utakabidhiwa zawadi na vitu, baadhi ya vitu vingine, ili kuonyesha kwamba wanajali michezo. Sio kwamba hawajali michezo. Serikali inajali michezo, lakini ni kutokana na upunguani wa akili. Kwa sasa sijajua, maana wale waliopata ajali wako sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hatujajua, maana unajua muda mwingine tunakutania tu kwenye uwanja wa rali, barabarani sometimes. Kwa hiyo sijajua bali misiba ilipo.